Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo ningependa kuongea na Watanzania, na katika mazungumzo yetu ya leo na Watanzania tunataka wataarifu wananchi kwamba ile hatua muhimu ambayo wao walikuwa wanaisubiri kwa hamu ndo imefika. Za uchaguzi ndani ya chama kwa muda mrefu, tukiwa na zoezi letu la CHADEMA ni msingi ambao limekuwa ni zoezi lenye tija kubwa sana. Tulianza toka tulikwenda katika vitongoji vyote vya Tanzania, tukaenda katika vijiji vyote, kata zote, majimbo yote, kuhakikisha kwamba tumekisimika chama, tumefanya uchaguzi na tumechagua viongozi katika maeneo haya yote. Kutoa tamko rasmi la chama kuhusu uchaguzi wa viongozi wakuu ngazi ya taifa ambao utafanyika. Labda nianze na mwalimu mwenyewe. Siku yenyewe ya uchaguzi mkuu ambapo tutakuwa na mkutano mkuu wa taifa itakuwa ni siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu wa Bwana tulionao 2019. Tumeshapeleka mialiko kwa watu mbalimbali, waandishi wa habari na nyie tumeshawaletea wahariri wenu taarifa. Tunategemea siku hiyo watu wengi watakuwepo, na katika mambo mbalimbali tutakayofanya katika mkutano huo itakuwa ni kuchagua viongozi wakuu wa chama. Sasa ili tuweze kufikia katika uchaguzi huo wa viongozi wakuu wa chama tarehe 18 Disemba mwaka huu, lazima kuwe na mchakato. Mchakato tunaoanza nao sasa hivi ni mchakato wa kutoa na kurudisha fomu za wagombea, na huu mchakato unaanza kuanzia leo tarehe 18. Wote ambao wangelipenda kugombea nafasi mbalimbali ambazo nitazitaja baadaye wanakaribishwa kuja kuchukua fomu, kuzijaza kwa ufasaha na kwenda kugombea. Tutatumia fursa hii pia ya uchaguzi wetu wa ndani kudemonstrate demokrasia inavyotakiwa kuwa katika taifa letu. Naomba tu waandishi wa habari muutaarifu umma, demokrasia lazima kuwe na ushirikishwaji mkubwa wa wanachama. Sasa sisi tumewashirikisha wanachama wetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya chama, kwa katiba yetu ni msingi, ambao ni eneo la kitongoji au sehemu ya mtaa katika miji, ambao hawa wameweza kuchagua viongozi wao na viongozi wamechaguliwa kwa uwakilishi mpaka kwenye ngazi ya kanda ambayo itafanya hivi karibuni, na baadaye tutakwenda kwenye uchaguzi wa taifa. Na ninyi wote mtakuwa mashahidi kwamba kwa zoezi la uchaguzi ndani ya chama lilivyofanyika vizuri na kwa ufasaha katika ngazi zote, limetusaidia hata kuweza kuweka wagombea kwa zaidi ya 80% ya nafasi zote zilizotangazwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadaye wapinzani wetu kuingiwa hofu na uoga wakaamua kuwaengua wagombea wetu wote. Kwa hiyo huu mchakato umeanza muda mrefu. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wa CHADEMA wenye sifa za kugombea nafasi mbalimbali katika ngazi ya taifa waanze kuchukua fomu za ugombea kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2019, na mwisho wa kuchukua fomu itakuwa ni tarehe ya Ya mwezi huu ambayo ni tarehe 30 Novemba mwaka 2019. Baada ya huu mchakato kuanza, kutakuwa na vikao mbalimbali ambavyo vitaelekea kwenye hiyo tarehe 18 siku ya mkutano mkuu ambapo tutafanya uchaguzi. Tarehe 7 Disemba ya mwaka huu, kamati kuu itakutana ili kuweza kuchuja na kupitia majina ya wale wote waliomba nafasi mbalimbali kwa ajili ya uteuzi wa awali. Kuna wale ambao watafanyiwa uteuzi wa awali, kwa mfano wanaogombea katika ngazi za uongozi za taifa kama vile mwenyekiti taifa pamoja na makamu wake, lakini kuna wale watakaoteuliwa moja kwa moja ambao ni wanaogombea nafasi za mabaraza katika mabaraza yetu ya chama. Tuna mabaraza matatu, tuna baraza la wazee, tuna baraza la vijana na tuna baraza la wanawake. Kwa tarehe 8 mwezi wa 12 kutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la wazee. Tarehe hiyo hiyo 8 kamati tendaji ya baraza la vijana itakutana. Tarehe 9 mwezi wa 12 kutakuwa na mkutano mkuu wa baraza la wazee, na tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mkutano mkuu wa baraza la vijana, nao watachagua viongozi wa wazee na viongozi wa vijana kitaifa. Kwa hiyo tarehe 9 tutakuwa tumeshapata viongozi wa mabaraza ya mawili. Tarehe 10 tutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la wazee, na tarehe 10 hiyo hiyo kutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la vijana, ambavyo hivi ni vikao vinafuatia mkutano mkuu. Tarehe 11 kutakuwa na kamati tendaji ya BAWACHA, ambapo tarehe 12 kutakuwa na mkutano mkuu wa BAWACHA ambao utakwenda kuchagua viongozi wakuu wa baraza la wanawake wa CHADEMA. Tarehe 13 kamati tendaji yao itakutana ili kufuatia mkutano mkuu wa baraza la wanawake. Baada ya shughuli hii ya uchaguzi kwenye mabaraza na mikutano itakayokuwa imefanywa ya mabaraza, tarehe 16 mwezi wa 12 kutakuwa na kikao cha kamati kuu ambayo kamati kuu itafanya tena uteuzi wa uongozi wa viongozi wa chama ngazi ya taifa, na tarehe 17 siku inayofuata kutakuwa na mkutano mkubwa wa baraza kuu la chama, ambalo baraza kuu la chama ndo litakalofanya uteuzi wa mwisho wa wagombea nafasi za uwenyekiti, mwenyekiti na makamu wake, kwa ajili ya kupeleka hayo majina kwenye mkutano mkuu wa chama ambao utafanyika tarehe 18 mwezi wa 12 na kufanya uchaguzi. Kwa wale waliokuwa wanafikiria kwamba CHADEMA haina mpango wa kufanya uchaguzi, CHADEMA haina ratiba ya uchaguzi, hii ndo ratiba yetu rasmi ya uchaguzi. Na baada ya mkutano mkuu, baraza kuu litakutana tena kujaribu kupitia maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu, na hatimaye kamati kuu itakaa tarehe 20 kujaribu kuyaweka yale yote yaliyoamriwa katika mpango wa kufanyia kazi. Sasa gombewa katika kipindi hiki. Sasa tuanze na nafasi za chama kwa ujumla wake. Tutakuwa na nafasi ya kwanza kabisa na kubwa kabisa kuliko zote ambayo ni ya mwenyekiti wa chama taifa. Mwenyekiti wa chama taifa atafatiwa na makamu wake wawili. Makamu mwenyekiti Tanzania bara, huyo anatakiwa awe ni mtu anayetoka Tanzania bara, na makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar, huyo anatakiwa awe ni mwanachama wa CHADEMA anayetoka Tanzania Zanzibar. Ukiacha hao viongozi wakuu watatu wa chama, kuna nafasi za wajumbe wa kamati kuu. Hizi ni nafasi 8, ambapo wanaume wanatakiwa wawe watatu na wanawake wawe watano. Katika mchakato huu wa watu sita, walau mmoja wao awe ni mtu mwenye ulemavu. Kwa anaweza akawa mwanamke au anaweza akawa mwanaume, lakini awe ni mtu mwenye ulemavu. Sasa nafasi za Tanzania Zanzibar zinakuwa ni mbili kwa hizi nafasi za kamati kuu, ambapo mwanaume anakuwa ni mmoja na mwanamke mmoja. Na huu pia uwe ni ujumbe kwa wale wote ambao wamekuwa wakipeleka propaganda kwamba wanawake hawana nafasi za uongozi ndani ya CHADEMA, waangalie jinsi ambavyo tumeweka uwiano wa nusu kwa nusu katika kupatikana nafasi za uongozi wa juu kitaifa. Sasa hizi ndio nafasi zitakazogombewa katika chama kwa ujumla wake. Kwa hiyo zitakuwa ni nafasi 11. Lakini chini ya hapo kuna nafasi zitakazogombewa kwenye mabaraza kama nilivyoeleza. Kwa baraza la wazee kutakuwa na nafasi kadhaa ambazo naomba ni wataarifu. Kutakuwa na nafasi ya mwenyekiti taifa, na mwenyekiti taifa wa baraza la wazee atakuwa na makamu wake wawili. Mmoja atakuwa ni bara, Tanzania bara, na mwingine atakuwa anatoka Tanzania Zanzibar. Pia kutakuwa na nafasi ya katibu mkuu wa baraza la wazee, ambapo katika atakuwa na manaibu wawili. Kutakuwa na naibu katibu mkuu Tanzania bara na naibu katibu mkuu Tanzania Zanzibar. Kutakuwa na nafasi ya mweka hazina wa baraza la wazee. Pia kutakuwa na nafasi za wajumbe watano wawakilishi kwenye baraza kuu la chama, ambapo uwiano utakuwa wanne watatoka Tanzania bara na mmoja atatoka Tanzania Zanzibar. Baraza la wazee pia litachagua wajumbe 20 ambao watakuwa ni wawakilishi katika mkutano mkuu wa chama. Nao watakuwa kwenye uwiano wa wajumbe 15 kutoka Tanzania bara na wajumbe 5 kutoka Tanzania Zanzibar. Ukiacha baraza la wazee, baraza la pili ambalo tunalo kwa uzito na uwiano ni baraza la wanawake maarufu kama BAWACHA. Kutakuwa na nafasi ya mwenyekiti wa baraza la wanawake taifa akiwa na makamu wake wawili, makamu mwenyekiti Tanzania bara na makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar. Kutakuwa na nafasi ya katibu mkuu wa baraza la wanawake BAWACHA na atakuwa na manaibu wawili, naibu katibu mkuu Tanzania bara na naibu katibu mkuu Tanzania Zanzibar. Kutakuwa na mweka hazina wa baraza la wanawake na mratibu wa uenezi. Ukiacha hapo, baraza la wanawake litakwenda sambamba kama baraza la wazee. Kutakuwa na nafasi 5 za wajumbe wa baraza kuu ambazo zitakuwa kwa uwiano wa nafasi 4 Tanzania bara na nafasi 1 Tanzania Zanzibar, na kutakuwa na nafasi 20 za uwakilishi katika mkutano mkuu wa chama ambapo nafasi 15 zitakuwa ni kwa ajili ya Tanzania bara na nafasi 5 zitakuwa kwa ajili ya Tanzania Zanzibar. Pia kutakuwa na baraza la vijana. Baraza la vijana kwa uwiano huo huo na uzito huo huo, ambao litakuwa na mwenyekiti taifa na makamu wake wawili, makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar na makamu mwenyekiti Tanzania bara. Kutakuwa na katibu mkuu, naibu katibu mkuu Tanzania bara na naibu katibu mkuu Zanzibar. Kutakuwa na mweka hazina, pia kutakuwa na mratibu wa uhamasishaji, na wao wamepewa nafasi 5 kwa ajili ya uwakilishi katika baraza kuu la chama, ambapo nafasi 4 ni za Tanzania bara na nafasi 1 ni ya Tanzania Zanzibar. Pia wana nafasi 20 za uwakilishi katika mkutano mkuu wa chama taifa kwa uwiano wa nafasi 15 Tanzania bara na nafasi 5 Tanzania Zanzibar. Nipende tu kusema kwamba ratiba ya kuchukua na kurejesha fomu za kugombea nafasi za uongozi wa kitaifa itakuwa kama pale nilivyotangaza awali, Kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2019 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2009.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.